Ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 katika ukurasa wa 36 ibara ya 37 inaeleza kuwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kusimamia mapinduzi ya kilimo ili kuhakikisha kinaendelea kuwa chenye tija na kinachotumia teknolojia ya kisasa.
Kwenye sekta hii ya kilimo ambayo nitaizungumzia, nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Bashe, amefanya mapinduzi makubwa kwa muda mfupi sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi watu wa Hai tumenufaika vikubwa sana.
Imeeleza pia chama kitahakikisha kuwa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili inaendelea kutekelezwa na kutoa mchango mkubwa katika usalama wa chakula, pato la taifa, maendeleo ya sekta ya viwanda na huduma. Kilimo bado kinatajwa kama uti wa mgongo wa maendeleo kwa jamii yetu na Tanzania kwa ujumla, kwani kupitia kilimo tunapata malighafi kwa ajili ya kulishia viwanda kama wafanyavyo wananchi wa jimbo la Hai wanaojishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula na biashara ili kujiletea maendeleo. Mara baada ya kuchaguliwa, Mbunge Saashisha alipokea ugeni, wengi wao wakiwa ni wanachama wa vyama vya ushirika, wakitoa malalamiko juu ya mienendo mibovu ya uendeshaji wa vyama, ikiwemo tuhuma za ubadhirifu wa mali za ushirika unaotajwa kuzorotesha juhudi za maendeleo ya vyama vya ushirika. Mbunge Saashisha Mafuwe akafikisha malalamiko hayo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa vipindi vya kuchangia hoja na vya maswali na majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia, na nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Pongezi zangu za kazi nitawapa baada ya kumaliza matatizo ya ushirika. Lakini pia ninawashukuru wataalamu wakiongozwa na Katibu Mkuu. Kwa kweli nimepita kwenye hotuba hii, kuna mambo nimeona mazuri mazuri, hasa ujenzi wa skimu. Kwa hiyo kuna msemo mmoja wa Machame wanasema nyamu nyamu nshajo hufo, angalau kuna mambo tumeyaona. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze kuhusu ushirika. Lakini naomba nizungumze taratibu kabisa leo, Mheshimiwa Waziri kaka yangu na Naibu Waziri wanielewe kwamba huku kuna shida,katika maeneo yana majizi ni kwenye ushirika. Na hawa ndio wanaoturudisha nyuma, hawa ndio wanafanya kilimo nchi kisiendelee.
Changamoto katika vyama vya ushirika ni jambo ambalo Mbunge Saashisha Mafuwe analitaja kumfikirisha kwa muda mrefu, na baada ya kuwa mbunge wa jimbo la Hai ameona ni vyema akalitupia jicho la tatu.
Mimi nimekuwa nikilia sana na ushirika, na kwa kweli nimekuwa nikiongea kwa ukali. Wakati mwingine mtu anaweza kutafsiri kwamba labda sipendi ushirika. La hasha, la hasha. Ni kwamba ninajua siri ya mafanikio ya jimbo la Hai kwa kiwango kikubwa ilikuwa mikononi mwa ushirika. Vyama hivi vya ushirika viliungana kama ilivyo dhana ya serikali na sera pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba watu waungane pamoja kwenye ushirika, wajenge nguvu ya pamoja, wanunue kwa pamoja, wauze kwa pamoja, walime kwa pamoja. Ndio ilikuwa dhana ya kuanzisha ushirika na ikatungiwa sheria yake ile ya mwaka 2013. Na kwetu jimbo la Hai tukaenda hivyo. Pamoja na kwamba jimbo letu kwenye jiografia yake inaweza ikagawanyika mara tatu hivi. Kuna ukanda huu wa juu ambao wanalima kahawa na migomba. Kuna ukanda wa chini wanalima mahindi na mazao ya mboga mboga pamoja na ufugaji. Lakini ukanda wa kati na wenyewe yana mazao haya mchanganyiko. Ujumla ushirika kwenye muunganyiko wa jiografia hii wote ni wanufaika wa vyama hivi vya ushirika. Watu wetu wamesoma kupitia fedha za ushirika na mafanikio ya ushirika. Kiongozi mkubwa hayati Dr. Mengi ametokana na ushirika, ndio umempeleka shule akafanikiwa, akawa kioo cha jamii hapa Hai, mkoa wa Kilimanjaro na dunia ikamfahamu. Sasa leo tunasimamiaje ushirika ufe? Ndio maana unaona natumia nguvu kubwa kujaribu kuwaelimisha viongozi wa ushirika. Na nguvu hii kubwa ilipelekea serikali ikafanya tathmini ya mashamba yetu. Baada ya mimi kulalamika bungeni, Mheshimiwa Waziri akatuma timu ikaja ikafanya tathmini. Tathmini ya kwanza ilifanyika, kwa kweli nilikataa. Na nilikataa kwa maandishi kwa kumwandikia waziri kwamba hapana, hii walichoandika si kweli. Ikatumwa timu nyingine chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ikafanya tathmini Mashamba 40 ya jimbo la Hai na jimbo la Siha. Mashamba 20 taarifa yake ikatolewa. Ndio maana unaona shamba lile la Mrososang sehemu ya eneo likarudi, Makoa, mashamba mengine yakarudi. Na tukakubaliana sasa haya mashamba yanayorudi tutafute njia sahihi ya uwekezaji. Tuondokane na ile mikataba isiyo na tija, mikataba ya muda mrefu na hela kidogo sana inalipwa. Utaona chama cha msingi kinapewa labda kinakodisha shamba kwa miaka 90. Kwa msimu mwaka mmoja unakuta wanalipwa labda milioni 49. Ukiangalia fedha ile matumizi yake, kile kinachokuja kumfikia yule mwanachama wa chama cha ushirika ni sawa na bure. Unakuta ukipiga, labda nichukue mfano wa shamba la Silver Day. Shamba la Silver Day lina ekari hekta 533. Wanachama pale wako 999. Ukigawanya zile eka 535 kwa wanachama 999 unapata kila mwanachama atapata eka 1.6. Lakini ukichukua pato lile wanalopewa baada ya kutoa matumizi, ukachukua labda nilipige hesabu siku moja, unajikuta kwenye dola 51 ambazo watalipwa msimu huu. Ukiziconvert kwenye pesa ya Tanzania, ukatoa matumizi yao kama milioni 68, wanakuja kubaki na kama milioni 48. Ukigawa kwa idadi ya wanachama, kila mwanachama anapata shilingi 48,000. Tafsiri yake ni nini? Umechukua heka 1.6 kwa mwaka, ukampokonya mwanachama ushirika, ukampa mwekezaji. Mwekezaji anakulipa hela, yule mwanachama unakuja kumpa 48,000. Sasa hii ni biashara kichaa.
Na haya ndiyo matamanio ya mbunge Saashisha Mafuwe katika masuala ya ushirika ndani ya jimbo la Hai.
Mimi kwangu ninatamani kuona ushirika wenye nguvu, wenye kuleta maendeleo. Ninatamani kuona matrekta yale yaliyokuwepo zamani kwenye vyama vya ushirika. Ninatamani kuona majumba yanayojengwa na ushirika. Wazee wetu jamani walikuwa na akili kubwa, walikuwa na uwezo mkubwa. Sasa leo tunakubalije kurudi nyuma? Mkoa wa Kilimanjaro tulikuwa mbele na ushirika ulikuwa unatupeleka mbele. Hebu katazame pale ikulu ile, ikulu ndogo ilijengwa na wazee wetu enzi hizo. Tazama kila kata ukienda kwenye vyama vya ushirika kuna maofisi makubwa, kulikuwa na vifaa vikubwa, kulikuwa na CPU zile, kulikuwa na vinu vya kuchakata kahawa. Leo vitu hivi tuvisimamie vife? La hasha. La hasha. Kwa kuwa wenzangu hao walinitanguza na mimi ndio niliapa, nikasema hapana, tutapambana kuhakikisha tunarejesha. Nashukuru sasa hivi vyama hivi vya ushirika vimenielewa. Na bahati nzuri tumepata mheshimiwa mkuu wa wilaya Amiri Mkalipa, kwa kweli ana interest na yeye anasubutu. Unajua ushirika unaogopeka, kila mtu anakaa pembeni anasema mimi ushirika hamna, tumwachie Saashisha. Angalau huyu kaja anasema no, na mimi naungana na mbunge. Lazima tuunyoshe ushirika.
Saashisha Mafuwe anasema suala la uwekezaji katika mashamba ya ushirika litakuwa na tija endapo litafuata misingi ya kisheria na kuwanufaisha wanaushirika.
Siku moja mheshimiwa waziri akanijulisha, bwana tumepata mwekezaji. Nikamwambia lakini sije kawa mbabaishaji wa kutusumbua. Ananiambia no, nendeni mkamwone. Nikamwomba, naomba niende na bodi yangu. Nikachukua bodi yote kwenda Nairobi kutazama mradi ule. Wakafika, kila mmoja akafurahishwa na mradi ule. Ana kiwanda kikubwa cha parachichi. Tumekuta watu ndani wapo zaidi ya 600 wanafanya kazi mchana na usiku 24 hours. Tukamwomba, tukajenga hoja kwamba bwana pale usiweke tu kiwanda cha parachichi, weka pia na mafuta ya parachichi, ili akiweka element ya kiwanda cha mafuta, maana yake ni nini? Parachichi lile la zamani ambalo tumelima enzizo litapata wateja. Parachichi rejected itapata wateja. Hakuna parachichi itakayotupa pamoja na mbegu yake. Tumekuta anatumia lile koko, lile mbegu ya parachichi, anatengeneza chakula cha mifugo. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachotupwa kwenye parachichi. Tumerudi huku wakaanza siasa, wanaita na waandishi wa habari kumtukana mbunge. Hawataki tena. Ukiuliza nini, kuna mtu anamtaka. Kwa nini? Wanajua wenyewe. Sasa inafika mahali watu wanakuwa wabinafsi kupitiliza. Yaani watu saba wanaamua hatima ya watu. Nimekuambia mfano hiyo chama nilichokutolea mfano hapa. Watu 999 wanakosa ajira kwa sababu kuna watu saba wamepewa 10,000 10,000, kuna watu saba wamepewa 20,000 20,000, wanauza wenzao. Kweli mimi mbunge ni nyamaze?
Common Use Facility inatajwa kuwa mwarobaini kwa madalali ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakinyonya nguvu kubwa za wakulima katika jimbo la Hai. Mbunge Saashisha Mafuwe hili pia amelipigania.
Mmenisikia bungeni nikizungumza habari ya ya madalali. Sasa alternative ya madalali ni nini? Ni kuwa na kiwanda cha kuongeza thamani mazao. Nimeiomba serikali, serikali imesikia, tumetengewa fedha na mkandarasi ameshakuja, mkandarasi mwelekezi, tumetenga eneo hapo Kilimanjaro Machine Tools kwa chini, anajenga kitu kinaitwa Common Use Facility. Common Use Facility kazi yake ni kuongeza thamani mazao, kufanya grading, kufanya sorting na kufungasha mazao. Nikisema kwa lugha nyepesi ni kwamba nyanya inapimwa kulingana na ubora wake. Biringanya, tikiti maji na vitu vinavyofanana na hivyo, kwa maana ya mboga mboga zile. Sasa nichukue mfano wa nyanya. Nyanya yenye ubora A itawekwa kundi la kundi A, yenye ubora B hivyo mpaka C, lakini itawekwa kulingana na ukubwa wake, grade yake. Grade kwa mfano nyanya yenye gramu 5 inakaa kundi lake, yenye gramu 2 kundi lake, yenye gramu 1 kundi lake. Hii ya 5 itaitwa daraja A, daraja B, daraja C. Daraja A itaenda first world country, nchi za dunia ya kwanza. Second class kwa maana daraja B itaenda second world countries, na third class maana nchi hizi za kwetu. Na itatoka hapa ikiwa imefungashwa, imewekwa barcode. Kwa hiyo kama kuna mtu wa Kia amelima nyanya yake, kuna mtu wa Mnadani, kuna mtu wa Weruweru, kuna mtu wa Mronga, kuna mtu wa Narumu, kuna mtu wa Machame Magharibi, Machame Mashariki kule Fo, kule Nguni, wamelima, itaenda kwa jina hilo. Ikiuzwa kwenye supermarket duniani huko, huku ina reflect imeuzwa kiasi gani. Ndio hiyo inayojengwa hapo. Kazi yake ni kuongeza thamani mazao ili tuweze kuuza.
Uwepo wa kiwanda cha kuongeza thamani ya mazao yaani Common Use Facility kunaenda sambamba na upatikanaji wa safari za uhakika za kusafirisha mazao kwenda nje ya nchi pamoja na eneo la kutunzia mazao yasiharibike yaani cold room.
Kuiomba serikali ikubali uwanja wa ndege wa Kia uwe uwanja maalum wa kimkakati wa kilimo. Serikali imekubali, imetangaza hivyo. Sasa naendelea kuiomba serikali na kuishauri serikali yangu tukufu ikubali ndege zile kubwa za mizigo zitakapotua hapa zitue bure au zipunguziwe, maegesho iwe bure ili kuwavutia, kwa sababu sasa hivi kuna imbalance. Ndege mizigo ya kuja huku kwetu ni michache, mizigo ya kwenda ni mingi. Kwa ili wapate faida wale wanaomiliki ndege, wakitua bure hapo Kia, watue bure, waegeshe bure. Sisi tutafaidi kupata foreign currency, tutapata fedha za nje kwa sababu bidhaa nyingi zitapelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo ndege hizi zitakuwa ni kichokoo kikubwa cha kuleta mabadiliko, ndio hiyo ninayozungumza. Lakini pale Kilimanjaro Airport kuna cold room kubwa, na Mwalimu Nyerere alikuwa na maono mapana kabisa ya kuona uwanja huu uwe wa kimkakati wa kilimo. Kwa hiyo pale kuna cold room kubwa. Kazi yangu naishauri serikali ikamilishe ile chain ya cold room, kwa maana ya kwamba mzigo ukitoka pale kwenye cold room unapoelekea kwenye ndege kuwe na magari ambayo yana cold chain mpaka kufika kwenye ndege. Kwa hivyo hizo zote ni mikakati ya kuhakikisha tunaimarisha kilimo, bidhaa zetu zinauzwa kwa tija, bidhaa zetu zinaongezewa thamani na zinafika kwa mlaji zikiwa na ubora na zikiwa na tija.